Mambo ni mengi kwenye michezo, tuko hapa na Captain Kizinga, tunaenda kuyazungumza kubwa zaidi. Utata upo. Nondo Mwamnyeto, kapteni yuko wapi? Maswali watu wanajiuliza, mashabiki wamemfanya kapteni akimbie kambeni, lakini kuna taarifa pia zimezagaa, Shabalala anawadai Young Africans, ndio maana aonekane uwanjani. Mambo ni mengi, issue ya uwanja, uwanja unasemekana upo kwenye laptop, uwanja wa AI. Wananchi timu hii watatoboa. Tuko hapa na Kizinga kuyazungumza. Captain, kwema?
Kwema, mshukuru Mungu. Mambo vipi?
Fresh, uko vizuri?
Ya, tuko fresh.
Mambo yanakwenda.
Na mdogo mdogo anakwenda vizuri.
Captain, tuanzie kwanza kwenye hila hapa. Tunajua mmeenda hatua ya nusu fainali ya CRDB, tutalizungumza kidogo. Twende kwenye hila hapa la Bakari Nondo Mwamnyeto. Limezua gumzo mara baada ya kauli ya Mudathir Yahya alivyozungumza na nyie mkiwepo pale Meja Jenerali Isamuhyo kuhusiana na mashabiki kuwataki wachezaji. Alijifunga dhidi ya Dodoma Jiji FC, ikasemekana hajulikani yuko wapi, kambini hayupo.
Ya, ni kweli. Na kwanza tuwapongeze wachezaji wetu kwa namna gani walionyesha umoja ndani yao. Mudathir Yahya basi alitueleza ujumbe kutoka kwa Bakari Nondo, lakini na pia kwa wachezaji wameonyesha ni umoja kiasi gani, hawapendezwi na vitendo ambavyo tumekuwa tukivifanya mashabiki vya kuwataki wachezaji wetu. Kiukweli kwa namna alivyosema alikuwa hajisikii vizuri kwa sababu watu walikuwa wanamshambulia, lakini tumemuombaomba sana sana, takriban watu wengi tumetuma jumbe mbalimbali, lakini pia tulimwagiza Mudathir Yahya atufikishie salamu kwake Bakari Nondo, atusamehe kwa sababu sisi ni kama watoto. Ukimzungumzia shabiki, mara nyingi mimi nasema shabiki ni kama mtoto mdogo ambaye hajui kama leo baba amepata au amekosa. Wao wanachojua tu ni kupata. Ni sawa na sisi kwenye mpira, tuko wengi hatujui kama kuna kukosea, kuna makosa ya kimpira, kuna makosa ya bahati mbaya, hatujui kama kuna kufungwa. Sisi tunachoangalia tu ni kufunga tu basi. Kwa hiyo tukatumia nafasi hiyo kumuomba atusamehe sana mashabiki, lakini pia tumefurahi kuona posti yake ya jana ya kukubali kwamba ametusamehe mara baada ya kusema alhamdulillah, jambo maana yake limekwisha tayari.
Ile alhamdulillah ilikuwa inamaanisha jambo limekwisha.
Maana yake ni kwamba jambo limemalizika, namshukuru Mungu sasa limepita. Yanayofuata yanafuata ni mengine, kazi iendelee. Kwa sisi tumshukuru sana Bakari Nondo, tumpongeze, lakini tutumie nafasi hii kuambia wachezaji wetu shabiki mnafahamu ni mtu wa namna gani. Yale maneno ya kishabiki msiyabebe. Focus na kazi yako. Shabiki anabaki kuwa tu shabiki. Msamehe kwa sababu hajui alitendalo. Kama shabiki anashindwa kutambua kwamba this is football, basi jua kwamba yeye anachoangalia tu ni kushinda tu, ni kushinda tu. Wako watu wanafungisha. Leo hii nataka nikutolee mfano mdogo Salome, ili ujue kwamba hata sisi, na hili nitalizungumza kwa mapana sana, mashabiki wa mpira Tanzania tunatumika kuwaharibu sana wachezaji wetu. Tunatumika sana kuwatoa mchezoni wachezaji wetu. Sisi ndo tunaofanya mali zinazoletwa labda pengine na viongozi wetu kuonekana ni za hovyo baadaye, kwa kuwa tu tunaamini kwamba mchezaji hakosei. Leo hii nitakutolea mfano mdogo, muangalie mchezaji kama Che Malone Fondoh. Ni mchezaji mzuri, beki mzuri, lakini mashabiki wa Simba wao wenyewe kuwaingiza kingi viongozi wao, wakaja wakamuondoa Che Malone Fondoh, akaonekana mbaya, akawa anatupiwa mizigo, anachoma mechi ya Yanga, amechoma, hatufai, aondoke, si ndio? Lakini huyu Che Malone Fondoh tunazungumzia ni mchezaji ndio MVP kule aliko anakocheza sasa hivi, lakini ndio mchezaji na amechukua pia ubingwa wa shirikisho akiaminiwa.
Amebeba ubingwa pia.
Leo kwenye mechi ile nenda kaangalie, Che Malone Fondoh ndio kasababisha ile penalti. Nani aliyemlaumu? Wanajua ni mpira, walitulia, walicheza mpira, lakini mwisho wa siku riziki imekuwa yao, wamechukua ubingwa. Kwa hiyo lazima tuambizane ukweli, mashabiki tuache hizi tabia za kuwataki wachezaji. Ili liwe kosa lazima liwe na sababu. Ili mchezaji afungishe lazima kuwe kuna sababu. Ina maana ule mpira Bakari alikwenda kuuchukua mwenyewe haraka haraka kaenda kauweka golini. Kulikuwa na sababu, imepigwa cross katika jitihada za kuokoa ngome imekwenda nyavuni. Zipo zinatokea. Kwa hiyo tupunguze, lakini pia vile vile tunaamini Bakari Nondo atakuwa ametuelewa mashabiki sisi ni watu wa namna gani, na ataendelea na kazi yake Hilo limekwisha.
Captain, kwenye hili hebu tuulizane vizuri. Nimeona maoni ya watu mbalimbali kwenye hili hapa swala. Mchezaji pia Kevin Nashon aliulizwa kuhusiana na hili, sijakosea kama ni mchezaji. Majibu yake ilikuwa ni kwamba anaona kama alichokifanya Bakari hakiko sawa, kwa sababu kama mchezaji unatakiwa ukubali kuna nyakati za kusifiwa na nyakati za kukosolewa na mashabiki. Hivyo yeye alitakiwa kuyabeba kiukomavu zaidi na kuboresha makosa aliyofanya na kuendelea mbele, sio kususa kama kitendo ambacho kimetokea.
Mitazamo ya kila mtu ni mitazamo tofauti. Kevin Nashon mimi nimemsikiliza vizuri sana na appreciate kile alichozungumza yeye kama yeye, lakini pia hata na wachezaji wengine anaweza akasema, alisema maoni ya shabiki yanaishia kwenye comment. Tuko tofauti binadamu, kwanza lazima uelewe kila mtu ana mapokeo yake. Bakari Nondo ameyapokea yale maneno kwa uchungu sana na yamemwingia, lakini Kevin Nashon leo hii hawezi kuyapokea, atayaacha, atayapuuza. Ndio binadamu tulivyo. Kwa hiyo maneno aliyosema Kevin Nashon yuko sahihi, lakini kuhusiana na mapokezi ya yale maneno aliyokuwa anamshambulia Bakari, mimi nitasema tu kwamba tuko tofauti wanadamu, tunatofautiana.
Binadamu tunatofautiana.
Mimi leo hii naweza nikatukanwa hapa tusi, nikareact, nikarusha tangumi, lakini yuko mtu mwingine anaweza akatukanwa basi akatuliza. Kwa mfano, kuna clip moja nimeiona nchi za Uarabuni huko, kuna mchezaji alikuwa anakimbia, mchezaji mwenzake akaenda kumshika mabega yote akamvuta mpaka chini akamwangusha. Yule alianguka chini akanyanyuka nyingi nyingi, anataka kwenda kutia ngumi mtu. Yule bwana aliyokuwa anataka kupigwa ngumi alimshika tu kichwani hivi na kumwambia tulie. Basi pale pale alitulia akawa mpole. Basi mpira ndo uko hivyo. Kwa hiyo Bakari Nondo kureact yuko sahihi, kwa sababu ni aina gani ya matusi, ni aina gani ya maneno yaliyokuwa yakimfuata, ni yeye ndo anajua. Kwa hiyo lakini yote kwa yote tuwaombe wachezaji wetu waendelee kutupambania. Furaha za wanayanga ziko kwenye mikono yao. Yes, leo hii maumivu walioyapata wanayanga kwenye mchezo wa Dodoma Jiji, yale ni maumivu ya kimpira. Na pale ndo utakapojua kweli wanayanga wana maumivu kiasi gani pindi timu yao inapokuwa inafungwa. Lakini wana raha kiasi gani timu pindi inapokuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo yote kama hayo wachezaji wanapaswa kuyabeba, lakini na sisi tumejifunza mashabiki, hatutaenda tena sasa kuwataki wachezaji wetu. Na niwaambie tu wanayanga, usitumie nafasi yako kumwataki mchezaji. Kuna mtu nakuta anakuambia Bakari Nondo aondoke tu hivi na hivi, aondoke ende wapi? Bakari Nondo ndo mchezaji wako. Bakari Nondo ndo amekupa alama moja wewe dhidi ya Simba. Hivi kuna mechi ambayo tungeumia na kudhalilika kama mechi ya Meja Jenerali Isamuhyo pale?
Kama mngedondosha alama
Kama tungedondosha alama tatu. Lakini Bakari from nowhere, beki huyu alikotoka haijulikani, kaamua kuvaa mabomu, kaenda kaweka kamba. Tulifurahi. Kama ulifurahi wakati ule, basi kama alivyosema Kevin Nashon, jifunze na ukubali kupokea furaha sambamba na huzuni. Yes.
Tuende kwenye hili la Shabalala, taarifa zinasambaa, haonekani uwanjani, lakini watu wameamua kuyakuza kwamba Shabalala anaidai Young Africans. Umekutana nalo hilo? Yeah. We ni shabiki na ni influencer wa Yanga, unafahamu nini kuhusiana na hili?
Kwanza nitumie nafasi hii kuwatoa hofu mashabiki na wanachama wote ambao mmesikia haya maneno kwamba Mohamed Hussein anadai na nini, lakini hapana. Mimi niwaambie tu ukweli, Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe ni mchezaji ambaye haidai Yanga hata shilingi 100. Ni mchezaji ambaye yupo, alikuwa na injury kidogo na maumivu yake fulani hivi, ni injury tu anayo, ndio maana unamuona wakati mwingine yuko benchi. Hii inatokea kwa mchezaji yoyote, lakini Mohamed Hussein haidai Young Africans wala hadai hata shilingi 100, na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Na asikwambie mtu yoyote, lazima wanayanga tujue wako watu wameandaliwa kwa ajili ya kututoa mchezoni. Angalia linatoka la Bakari, mtu anakuletea la Mohamed Hussein kwa sababu haonekani mchezoni. Lakini hawajui kama Mohamed Hussein labda na injury au nini, wanashindwa kulizungumza kwa mapana. Wanaamua kutoa mchezoni, wanakuambia Mohamed Hussein anadai. Hivi wewe Salome, Yanga hii ambayo iko chini ya GSM, Gharibu anatoa fedha nyingi kulipa mishahara. Hivi Yanga hii kwa tajiri GSM Maloizi Loizi, kuna mtu kweli anadai? Hakuna. Wachezaji wote wanalipwa stahiki zao. Kama kuna wakati ambao tunatakiwa kumshukuru Mungu ni kipindi hichi ambacho GSM analipa mishahara kwa wingi, wachezaji wanapata fedha zao kila kwa wakati sana. Kwa hiyo tusisikilize maneno hayo, ni maneno ya watu tu ambao wanatamani kututoa mchezoni. Utaletewa kila jambo, weka tu tulia hapo hapo. Watakuletea kila jambo, utaambiwa Pacome anaondoka, Utaambiwa Diarra visa vyote vile sijui nini, tayari kashapata timu huko. Ndio maneno ya walimwengu. Lakini wewe ukilibeba, mimi nimepokea simu karibia 100. Bana huyu Mwamnyeto si na nini? Mtu akinipigia simu kuhusu Mwamnyeto namuuliza, wewe unaufahamu vipi mpira? Unatamani kuona unashinda, hutaki kufungwa. Wanaofungwa au wanaojifunga hujawahi kuwaona? Na wao walaumiwe? Wewe tale fulani pale Mbweni sulifurahi, alifunga goli la pili nani? Tuache haya mambo. Mimi usiniambie hivyo vitu. Yaani mtu akija na swala hilo, mimi huwa si nani, na niwaambie wana Yanga. Mimi binafsi nitakuwa mtu wa mwisho. Mchezaji afanye kosa la namna yoyote, mimi siwezi kumlaumu. Ndio mchezaji wako unamfanyaje? Unampeleka wapi? Furaha yako iko kwake kwenye miguu yake. Yeah.
Kapteni, uwanja umezua gumzo, uwanja wa AI, uwanja upo kwenye laptop tu. Naona tunapostiwa zile picha tu kwamba hapa ndo itakuwa sehemu ya kukaa, hapa ndo VIP, hapa ndo nini. Watu wanakuwa leo Ally Kamwe naona kaposti hapa ndo sehemu ya kunywa kama chai nini unajiachia.
Kahawa. Kunywa kahawa.
Lakini watu hawaamini kwenye hili. Hizi ahadi zimekuwepo mara kadhaa, sio mara ya kwanza. Wewe unadhani nini kinakuaminisha kwamba hili linaenda kutimia sasa hivi?
Kwanza kitu ambacho kinaniaminisha zaidi ni namna ambavyo saini ilikwenda kufanyika. Mimi nikuambie tu kitu kimoja, Salome Mtanange. Kwa wale ambao hawajui, kabineti ya Young Africans inaundwa na watu wazito sana, akiwemo Mkuchika, wakiwemo baadhi ya viongozi wengi. Hakuna asiyemfahamu Mkuchika, wakina Abbas Tarimba na wengine wote. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamepita hata kwenye nyadhifa za kiserikali. Umeona, hata waziri mkuu wa sasa naye pia alikuwemo kwenye kabineti ile wakati huu wa nyuma. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaiendesha Young Africans kwenye baraza la wadhamini. Hili ni baraza la wadhamini ambalo limesheheni watu wazito kweli. Siamini kama hawa watu wanaweza wakakubali uwanja wa kwenye malaptop. Hilo ni jambo ambalo mimi siliamini.
AI.
AI. Lakini uwepo tu wa mkuu wa mkoa pale kuja kushuhudia saini kwamba na mkuu wa mkoa amedanganya, amekuja kwenye swala la uongo, hapana. Mimi niwaambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba tuna kila sababu ya kuungana na kuisupport Young Africans kwenye hili swala la uwanja, kwa sababu ndio mashabiki wa Simba watusapoti kwenye hili swala la uwanja.
Mashabiki wa Simba
Young Africans tayari uwanja unajengwa. Wako watu wamekwenda pale Young Africans mara baada ya saini, walikwenda pale kesho yake kuangalia kweli unajengwa, kwa sababu Hersi alisema kuanzia kesho. Hapana, uwanja baada ya saini tu kusainiwa na ikatoka tamko kwamba ndani ya miezi 18 mpaka 20 uwanja utakuwa tayari. Maana yake ni nini? Kwamba siku saini imekamilishwa, na maana kuanzia kesho yake shughuli zinaweza zikaanza rasmi. Kwa mimi naamini hata ikikaa miezi 6 haujajengwa uwanja, lakini tayari tumeshaambiwa miezi 18 mpaka 20 uwanja utajengwa. Niwaambie tu wana Yanga na mashabiki wote hasa wa Simba, ni wakati sasa wa kusimama. Tumepigiwa kelele nyingi sana Salome. Tumeambiwa Simba na Yanga kwa nini hatuna viwanja? Tumeambiwa hivi na hivi. Wako matajiri wengi sana wameshakuja, lakini wanashindwa kutupitisha kwenye malengo na miundombinu mizuri. Lazima tusimame, tupambane. Sisi wana Yanga tunashukuru Mungu. Mungu kumleta GSM kwetu, ametuletea neema. Mtu ambaye anakubali kuweka asilimia 50 kwa 50, huyo ni mtu wa muhimu sana, tunapaswa kumshikilia. Asilimia 50. Salome, tulikuwa hatuna sehemu, tunakodi viwanja, tunakwenda KMC tunapeleka milioni 6, tunakwenda Azam tunapeleka milioni 7, milioni 8. Lakini leo hii uwanja unakamilika, tutakuwa tupeleki fedha sehemu yote. Huoni kama tunakuwa tumeokoa fedha nyingi? Kwa hiyo kwangu mimi niwaambie tu wana Yanga, anayekwambia asilimia 50 kwa 50 tumepigwa, mwambie amepigwa yeye. Yeah. Kwa sababu ile asilimia 50 yani ni kitu bora sana kwetu sana. Yani imagine kwamba mtu anakuja Salome, wewe una kiwanja chako, una miaka karibuni 20 tangu baba yako amekuachia kiwanja, wewe unazeeka tu, lakini hata kunyanyua tofali moja umeshindwa. Anakuja tajiri anakuambia nataka nikujengee jumba kali kama lile la Mbweni Salome, jumba kali utakuwa kwako hapa, lakini hapa pembeni na mimi naweka kajumba jumba kangu, nianze kuchukua 100 200 ili mpaka hela yangu irudi milele. Wewe unakataa? Huwezi kukataa kwa sababu huna pa kulala, unalala stendi. Simba wanalala stendi, wanalala stendi, hawana sehemu ya kulala. Tajiri amewaahidi hivi na hivi na hivi. Nimpongeze sana Ankozala, kiukweli nisiwe mnafiki, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri Ankozala. Ankozala Amekuja kuwafundisha wanasimba kwamba sasa anakwenda kumwambia Mohamed Dewji Mo kwamba GSM anajenga uwanja na wewe tujengee. Wewe hujaona ile content? Wakati anazungumza
Sijaona imetajwa uwanja wote kwenye hiyo content.
Ile content
Ila ni simu tu zimeita, ya Ally Kamwe imeita, GSM imeita.
pale, kasikilize vizuri. Ile simu ya GSM ni kwa sababu GSM wamesaini kujenga uwanja na engineer. Ile simu inayopigwa pale, kabla ya simu kuna maneno Mohamed anazungumza,
Kama wanachora ramani ya uwanja.
anakwambia uwanja unaenda hapa, unaenda hapa. Ile ndio inavyotakiwa. Ramani ya uwanja tajiri anahitaja kwa nini? Mara baada ya kusikia huyu amefanya hichi na hichi. Kwa hiyo ni wakati sasa matajiri wetu waone thamani ya hivi virabu, sio kuja tu na tuletea maneno matupu. Wawekeze tupate viwanja vyetu. Mimi naamini kiwanja chetu hichi katika ile sehemu ya kunywea kahawa, mimi naamini ile ni kwa ajili ya wanayanga tu. Mimi nikimwona Kisugu pale mimi namfurumusha. Mandala namfurumusha. Mzee wa Saruti nikimwona pale, anaambia baba ishia huko huko.
Umeamua kujiamlia mambo sasa.
Pale
Yaani pale kama unapaona hivi.
lile eneo limetengewa kwa ajili ya wanayanga. Sisi wenye Yanga yetu tumewekewa eneo. Hivi aliyetoa ule mchoro aliuchora ni nani? Yaani namna
Kwa sababu inavutia.
Mungu awalinde sana. Kuna namna ambavyo tumependelewa wanayanga. Lakini pia kuna namna ambavyo wawekezaji wengi watapata nafasi ya kufanya biashara mule. Kwa mfano lile eneo la kulia chakula au kahawa. Mtanange wameamua kwenda kuwekeza pale, kulikodi lile eneo. Labda bei gani, wameingia mkataba, wamekodi kile kisehemu, wakawa wanaweka biashara zao, sisi tunakwenda kunywa kahawa pale. Mtanange aweze kupata hela nyingi.
Anapata.
Basi ndo klabu inakuwa inaingiza hivyo na GSM wanaingiza hivyo. Kwa hiyo 50% ya kwetu, 50% ya GSM mpaka tunakufa. Yaani wewe sikwambie mtu kitu chochote. Hii 50% mpaka tunakufa Yanga. GSM achukue na sisi tuchukue, tumerizika. Ni cha kwetu. Ni bora 50% kuliko kulala chini. Ni bora 50% kuliko kuwa hatuna makazi, tumekuwa tunatukanwa. Sisi tumefurumushwa na Azam.
Tanga.
Sisi wakati tunakwenda Chamazi sisi tumefurumushwa. Tulivyokuwa hatuna akili, wote tumekutana pale pale.
KMC.
Wote tumekutana kule. Leo hii tunapishana pishana, mtu katoka Mbweni kakimbizwa huko. Kaja KMC tumegombania pale nyumba ya watu. Kwa nini usiwe na nyumba yako na mimi na ya kwangu? Kwa hiyo punguzeni ushauri kwenye masuala yetu. Hiyo 50 tumeikubali sana, ni yetu, tunatamba nayo na tunayo mpaka kufa.
Tumaliza na hila hapa. Safari sasa ni kuelekea Mwanza. Mmeitinga hatua ya nusu fainali CRDB dhidi ya Azam FC. Mchezo unaenda kupigwa CCM Kirumba. Nimeona kama watu wanasema mmepelekwa nyumbani kwenu
Kwanza niwapongeze namna ambavyo inatakiwa kuwa ndo vile. Dabi inatakiwa kupelekwa kwenye eneo husika, eneo kubwa, uwanja safi, uwanja wenye hadhi ya kuchezea dabi. Tunaposema CCM Kirumba ni uwanja mzuri, ni uwanja mkubwa, wote wanafahamu, hakuna asiyefahamu. Lakini sio dabi unaitoa hapo unaipeleka Mbweni, alafu baadaye unapenda mechi imemalizika unaukimbia uwanja, sio sawa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa namna ambavyo wametupeleka. Mimi naamini tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri. Kama sikusahau na kama haitakuwa bahati mbaya, na hisi inaweza ikapigwa michezo miwili pale pale na waligi.
na waligi kwa sababu zinafuatana tarehe 21 na tarehe 24.
Yes. Azamu na hisi tutakuwa tunapiga nao kule kule michezo yote miwili. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo sio nyepesi. Tunawaheshimu Azam, tunaheshimu ubora wao, tunaheshimu uzuri wao, wana wachezaji wazuri, wana viungo wazuri, wana washambuliaji wazuri. Kwa hiyo ni bonge moja la mechi, ni mechi ambayo itateka hisia za mashabiki wote katika nchi yetu na East Africa Mashariki na Kati, pengine hata duniani kote. Ni mechi ambayo itakuwa imara, itakuwa safi, lakini tunaamini katika uwezo wetu tutakwenda kupambana. Tuko kwenye mbio za kutetea mataji yetu. Niwaombe tu wanayanga na mashabiki na wanachama, sisi kuna namna ambavyo tunafanya kama kusapoti timu hii, tunasema nje ya uwanja, tukishirikiana kwa wingi tukaenda Mwanza, tunakwenda kuisapoti timu yetu, kuongeza nguvu, kuwapa hamasa wachezaji wetu, basi watakwenda kushinda mechi hiyo. Naamini tutashinda na tutatetea ubingwa wetu wa NBC, lakini pia pamoja na CRDB Federation.
Asante Captain.
Asante pia nikushukuru Salome.